Mbalimbali wa Kiswahili wamezindua rasmi mhadhara wa umma ili kumuenzi aliyekuwa mwandishi na mhakiki wa masuala ya Kiswahili Ken Walibora katika chuo kikuu cha Kibabii. Akizungumza katika hafla hiyo, Profesa Senkoro amemsifia hayati Walibora huku akitokeza kuwa kuwepo kwa lugha nyingi na dhana potovu ndio imekuwa changamoto kuu ya uimarishaji wa Kiswahili.
Hii safari ni ndefu, sio safari rahisi sana, na ilianza tangu siku nyingi, sio kwamba imeanza juzi juzi tu. Kuna waandishi kama Wole Soyinka na kadhalika ambao wameongelea kuhusu umuhimu wa Afrika kuwa na lugha moja kuu ya kuwaunganisha. Kwa hiyo Ken Walibora ni kama anaendeleza mawazo ambayo yalishaanzishwa na wengine, lakini ameapa uhai hasa kwa kukisifia Kiswahili, kukitukuza Kiswahili, kuonyesha kwamba Kiswahili kinaweza kituunganishe sisi watu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile watu wa Afrika kwa jumla. Na hii safari imepata uhai mpya hivi karibuni, sio kwa SADC tu au nchi za kanda ya kusini mwa Afrika ambazo zimekikubali Kiswahili kama lugha rasmi, lugha ya kufanyia kazi, lakini hata umoja, sio Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili kimekubalika hivyo, lakini vile vile Umoja wa Afrika Kiswahili kimekubalika na hata katika kiwango cha kimataifa UNESCO imekubali kwamba hiki Kiswahili kitumike na imetenga hata siku maalum ya kutumia hiki Kiswahili na kukisambaza hiki Kiswahili, kukitukuza Kiswahili.
Tulivyosema ni kwamba Profesa Walibora, chuo kikuu cha Moi ndicho kilikuwa cha kwanza kumpatia kazi kama profesa mshiriki. Ni mtu ambaye amechapa kazi vizuri na amechapisha kwa wingi. Tatizo kubwa ambalo linatukumba sisi kama wasomi ni suala la uchapishaji. Kama tunavyojua, changamoto kubwa ni kwamba sasa hivi vitabu vingi vinaweza kupatikana kwa mtandao, kiasi kwamba hata wale ambao wanachapisha vitabu ambao tunavijua vile vya kiasili vya kutumia karatasi, wakati mwingine wanapata tatizo la kupata nini, mirabaha kutokana na uchapishaji wao.
Mimi namuenzi na kienzi Kiswahili kupitia kwa hayati Ken Walibora kwa sababu Kiswahili chake kimenifanya mimi mpaka sasa kwenye nimefika, mpaka nikaamua kuchagua taaluma ya wanahabari na mawasiliano ili niweze kukienzi Kiswahili na kukitukuza.